Yaani kama yuko Mungu ambaye amesimama nasi na mke wangu, tukianza kueleza maajabu ambayo Mungu ameyatenda, aya, hatumhubiri tu Yesu, tumemuona. Hebu eleza hiyo tu mama, nataka ni apply hapa. Kuna watu hapa hawaelewi kwamba hatuhitaji breki tu, tunaweza tukasimamisha Land Cruiser iko kwenye spidi kwa mikono hivi ikasimama, haikumzoa.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa pale Kariakoo pale yanapopaki magari ya mwendo kasi hapa kwenye barabara inayotoka huku kama Shauri Moyo. Ukifika hapa huku kuna barabara na huku kuna ile inayokuja huku. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka kwa huku chini, nikaangalia upande huu sikuona gari, nikaangalia huku hakuna gari. Ninapovuka kumbe huku kuna Land Rover inakuja kwa kasi, Land Cruiser. Sasa mimi nilichoshangaa, nimegeuka, nimefanya mikono hivi na Land Cruiser ile imesimama. Watu wote wanashangaa na mimi sielewi nimegeukaje na kuisimamisha kwa mikono. Yaani nimeishika pale kwa mikono na yenyewe imesimama.
Ameshika kwenye bonnet.
Nimeshika hivi.
Na ilikuwa kwenye spidi.
Sielewi aliyenigeuza.
Aliyemgeuza akaikamata na ikashika adabu ikasimama. Huyu ameshasimamisha magari mawili. Na mwaka gani ule ulikuwa 86? Yes, 87. No. Tunatoka nyumbani Handeni. Tumekwenda kuwaona wazee. Tumepanda kwenye gari Land Rover. Wakati iko kwenye spidi, tumemaliza mlima, tumeanza kushuka, tunateremka kwa kasi, umeelewa? Steering rod ikakatika kati. Una gari hapo na iko kwenye spidi. Sasa mimi nikawa bado nasema ni nani huyu anayesubutu kugusa gari? Neno la imani nikasikia limetoka kwa huyu mama, kwa jina la Yesu simama. Najua ilisimama ile gari pale mlimani ikiwa kwenye spidi, ikasimama hivyo hivi imeinama. Yumwamba wana wangu, yumwamba tuseme wote haleluya, haleluya.